Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Sasa hivi tukizungumzia swala la matumizi ya fedha za kampeni tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Ndani ya studio Pibin Odimwengu ambaye ni mgombea urais chini ya chama cha Accountability and Transparency Party, Angima Omweri ambaye ni mshauri wa vyama vya siasa. Omweri, hebu nianze nawe katika sehemu hii na nikuulize, je, ni kwa nini ni muhimu kudhibiti wanasiasa kuhusiana na matumizi ya fedha tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu?
Iko sababu mingi, lakini ya muhimu ni kwamba ni kupatia wagombeaji wote nafasi sawa, kwa sababu iko wale wako na sera, iko wale wako na ideas, maono fulani, iko wale wako na wanaona maneno mingi, lakini hawana hiyo fedha kama wale ambao labda wako nazo lakini hawawezi kuwa wanaweza kusaidia.
Kama gani? Pesa? Aha, unasema kwamba kuna wale ambao wana sera, wana maono, lakini pesa hawana.
Yeah.
Kisha kuna wale ambao
Wako nayo lakini hawawezi kushindana na wale ambao wako na pesa na wanakosa hayo mengine yote.
kufika kiwango kile. Naam. Na pia kuna wale ambao hizo pesa zenyewe wanazo lakini sera na maono hawana.
Hawana. Yeah.
Kwa hivyo usawa utaingilia wapi sasa?
Sasa ile usawa inaingia kwa kubomoa nafasi ya pesa katika siasa na uchaguzi, ili ikuwe kwamba ni sera, kwa sababu hata hao wako na pesa pia wanajigamba kuwa ni sera, pia wanajigamba hivyo, kwa sababu hiyo ndio misingi ya kisiasa na misingi ya chaguzi.
Naam. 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 Naam.
Lakini pesa inaenda inafanya mambo kwenda njia ingine au mwelekeo mwingine ambaye sio ule ambao unafaidi wananchi wale ambao wanasema wataakilishwa.
Naam.
Sasa inapatikana kwamba tumia pesa, umeingia katika afisi fulani, lakini kwa sababu wewe unaamini pesa sana, hakuna ile kutumikia au wananchi, kwa sababu wewe unaamini pesa ndio ilikuleta huko na kwa hivyo sio wananchi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ukikuwa na kulainisha au kupata watu wote wakuwe wanawania katika level karibu moja, ni kusema kwamba sasa mnaweza kusema ni nani yako na maono, ni nani yako na sera, ni nani yako na mipangilio ambayo inaweza kusaidia wananchi wa sehemu ile ambaye mwakilishi ametoka.
Naam. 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 Aha. Bwana Odimwengu, wakati tunaangazia siasa na ukijaribu kuangalia sheria kama hii ambayo ilikuwa imewekwa na IEBC ya kudhibiti matumizi ya kampeni, na sasa hivi wabunge wakaikataa. Ukiangalia chama kama kile chama ambacho unasimama nacho mwaka 2022 Accountability and Transparency Party, ukijaribu kuangalia basi nafasi ya vyama kama hivi inakuwa gani, ikizingatiwa kwamba pengine vyama ambavyo tunavyoenda vikawa ni vyama ambavyo vina pesa nyingi. Chama kama hichi chako ni chama ambacho kinaanza, iko pale chini, nafasi yake itakuwa wapi katika uchaguzi mkuu?
Kusema kweli, dhana ama maono ya kwamba siasa inafaa iwe kwenye msingi ya pesa haifai, na haswa sheria yenyewe ilipoletwa ingefaa idhibiti matumizi ya pesa kwa kiwango cha juu sana, kwa kusema kwamba yule ambaye anataka kusimama, niseme kama gavana, wamuhitaji shilingi karibu milioni 127 huko, na huyu mtu anaenda kupata mshahara ya karibu 400,000, 500, 700.
Naam. Naam.
Niambie hizi fedha atazitoa wapi?
Naam.
Kwa hivyo atatafuta njia yote ama namna yoyote ya kupata hii fedha, na akiingia pale atahakikisha kwamba amerudisha ile fedha mahali alikokitoa.
Naam.
Kwa hivyo tutakuwa tunaendeleza sana ufisadi. Unaposema kwamba rais anafaa kuwa na bilioni 4.4 na mshahara wake ni karibu milioni 1.5, hata ukifanya miaka 20 utapata bilioni 4.4 kutoka kwa mshahara wako. Wale ambao wanakufadhili inamaanisha kwamba ukiingia kule ndani lazima wao wapate pesa zao, na hivyo tutakuwa tunaendeleza sana ufisadi.
Naam.
Nasema kwamba dhana ya kwanza chama ya chini ni kwamba pia katika chama na vyama mbalimbali, hasa hizi vyama kubwa kubwa, nafasi ya vijana ama wanawake wale ambao hawana uwezo wa kupata ile fedha sawa na wale wengine ambao wako kwenye vyama, ni shida. Kwa hivyo mimi, for example, nikiwa kijana nataka kusimama na chama yote kubwa, watahitaji nilipe karibu 200,000, 300,000. Niambie yule ambaye ako kule kijijini, yule ambaye anaishi pale ambapo shida yenyewe ya mwananchi inatokea, anaweza weza kupata shilingi 200,000 ndio kusimama akuwe kama MCA ama MP. Kwa hivyo wale ambao wanatoka Karen, Runda and Westland ndio wataenda nyumbani na fedha zao wakuwe wabunge. Kisha warudi wapi? Karen, Westland na Runda.
Naam.
Wale ambao wako kijiji hawataipata mabadiliko milele.
Naam.
Na kwa hivyo mimi nasema kwamba bado level field ambayo anasema haijafika. Yafaa sana tu dhibiti matumizi ya pesa na swa kwenye vyama mbalimbali, tuhakikishe kwamba yale kiwango ambao wanaidai nomination fee iwe kiwango ambayo inaweza ikamruhusu mwananchi wa kawaida aweze kusimama. For example, ukiangalia IEBC inasema kwamba ukiwa kijana unataka kusimama kama mgombea huru, unahitaji kulipa 100,000 tu kama rais.
Naam.
100,000 tu kama rais. Ukiwa kijana, mwanamke ama person living with disability, 100,000 tu. Lakini vyama inaweka kiwango kipi? Karibu milioni 1. Kijana kama mimi nikiwa kwenye chama nitapata milioni 1 ili niweze kusimama kama rais. Unaona? So kwa hivyo nasema kwamba ofisi ya Registrar of Political Parties lazima ihakikishe kwamba vyama viweke kiwango fulani ama sheria fulani kwamba ile nomination fee wanahitaji isiwe kwamba chama ni kama biashara ambayo utakuwa unachukua pesa kutoka kwa watu waweze kusimama na mmoja apite uende ulipe hiyo kiwango kwa IEBC.
Kwa mfano kama Odimwengu, manake ni swali ambalo nitataka Omweri alizungumzie. Hebu niambie nyinyi kama chama cha Accountability and Transparency, je, the source of your money, pesa za kura na za kampeni za mwaka 2022 zinatoka wapi?
Sisi ni chama ambayo inaanza, na sisi tumeweka sheria ambayo mtu anafaa atoe kiwango fulani ili asimame kwa kiti fulani.
Naam.
Na kwa kwamba hili chama lilitoka kwa azimio la vijana ambao wengi wao hawana mapato, na tulitaka nafasi ya kisiasa ambayo inaweza tuikimu sisi na mahitaji yetu, haswa wale wenye kiwango cha chini.
Kwa hivyo zile bilioni 4.4 mnaweza pata?
Utapata tutazitoa wapi? Tutaenda kwa debe na tutaenda kuongea sera zetu kwa wananchi, na tutahakikisha kwamba wao waamue wachague sera ama bilioni 4.
Naam.
Na wakichagua juu, mimi siwezi kutoa fedha ama kiwango fulani kwa honga kila mwananchi ili apate kunichagua.
Naam.
Ni mimi natafuta tu nafasi ya kupata kuongea na wananchi, niwaeleze sera zangu, wao wakubali kuichukua ama waikatae.
Naam. Aha, Bwana Omweri, manake amelizungumza na akazungumza kuhusiana vijana kutoa mchango wao katika hizi pesa za kampeni, lakini vile vile hebu tuzungumzie kuhusiana na wanasiasa ambao tunasema kwamba wana mabilioni na mabilioni ya pesa.
Yes. Yeah.
Tuzungumzie the source of money kwa wanasiasa, pesa za kampeni.
Tawaeleza hiyo, lakini kabla hata sijafika hapo, niseme kuwa matumizi ya pesa kwa campaign hiyo ni jambo ambalo limekiri dunia mzima na pia limekera dunia mzima, kwa sababu hakuna nchi ambayo haina makusudio ya kujaribu kusema pesa ijulikane inatoka wapi.
Naam. Naam.
Pesa ya kampeni inaweza toka popote, inaweza toka hata kwa wale wahalifu, inaweza toka hata kwa criminal activity, ndio hiyo, inaweza toka kwa corruption, ufisadi, inaweza toka njia nyingine ambazo sio za kisheria, lakini pia inaweza toka wale ambao wako na masilahi fulani, wana biashara ambayo wanataka kiongozi akichaguliwa, wana matarajio fulani kuwa wataimarisha biashara zao kwa njia fulani.
Naam. Naam. Naam.
Hapa Kenya tumekuwa na hii mazungumzo tenderpreneurs. Na ukishachagua kuchaguliwa, unatoa tenda kwa yule ambaye alileta pesa ya kampeni kiwango fulani.
Kiwango fulani kwa aha.
Hicho asiko kinyume cha sheria. Kwa hivyo pesa au pahali pesa ya kampeni inatoka, inaweza kutoka pahali ambao ni ya kisheria na pia itoke pahali ambao sio ya kisheria.
Lakini
Ndio maana Sema leta sheria ipatikane ambayo inasema hata kama ni ya kisheria kiwango fulani ikubalike. Kama sio ya kisheria hiyo ikataliwe kabisa.
Lakini utajuaje ni ya sheria ama sio sheria?
Hapo ndio nilikuwa nataka kuzungumzia tena.
Aha.
Hapo ndio ugumu iko. Kujua kwanza imetoka wapi, kwa sababu si rahisi kujua pesa ya kampeni imetoka wapi, na pia sio rahisi kuifuatilia, kwa sababu wakati wa kampeni kunakuwa matumizi mingi sana. Ni nani ana uwezo wa kufuatilia?
Naam.
Hapo ndio tuko na changamoto, na ndipo naweza sema hata kama sheria inawekwa, changamoto zaidi ni kuwa utaifuatilia vipi ndio iweze kutekelezwa.
Naam.
Yeah.
Na mtazamaji, katika sheria hii ambayo ilikuwa imependekezwa na tume ya IEBC ni kwamba wanasiasa walifaa kufungua akaunti ya pesa za kampeni na vilevile kuunda kamati ya kusimamia pesa hizo za kampeni miezi miwili kabla ya uchaguzi mkuu, ambayo ni kamati ambayo ingekuwa inafanya kazi wakati huo, akisema kwamba basi fedha ambazo zingekuwa zinazidi hasa kwa vyama vya siasa, pesa za mchango kutoka maeneo mbalimbali pamoja na zile ambazo zinatolewa na serikali, basi pesa hizo basi iwapo hazitatumika katika uchaguzi mkuu, pesa hizo basi zitatumika na kupewa kwa maskini na maeneo mbalimbali ambayo yanahusiana na umma. Je, Bwana Omeri, nikirudi kwako kabla nizungumze naye Odimwengu, hilo unaona lingekuwa namna gani? Na sasa hivi tukizungumzia usawa,
Kitu mimi ni mtaalamu ya hii maneno.
Aha. Atupe utaalamu wako.
Hakuna, haiwezekani vile mi najua tiko wakati itafika kwamba kampeni inasema kuwa pesa imezidi, yeah, imesalia ndio irudishwe huko.
Aha. Zimesalia. Aha. Naam.
Hiyo tu ni maandishi, kwa sababu matumizi ya pesa mingi haipitii kwa hiyo akaunti. Hata kama sheria italazimu kukuwe na hiyo account, hakuna hakikisho kuwa zote zitapitia huko.
Hiyo ndio ile wanasemaga vitu kwa ground ni different.
Tofauti kabisa. Kwa sababu sasa ona mwanabiashara ambaye anataka kuunga mkono mgombeaji fulani,
Ehe. Naam.
kwa nini aende kuweka hiyo pesa yake pahali kila mtu anaona?
Anaona.
Mara mingi wale ambao wanachangia hawataki hata wajulikane, kwa sababu, na hii si hapa tu, dunia mzima wanapatia wale wako kwa serikali na hata wale wa upinzani, kwa sababu wao wanataka kila wakati yule ambaye ameshinda wakue wako pande yao.
Naam.
Kwa hivyo hakuna wakati.
Aha.
Okay, ni vizuri kuweka sheria ndio, lakini kwa kusema practical, ni ukweli, haiwezekani kuwa kutabaki. Lakini vile wanasema kwa Kiingereza, in the unlikely event there is a surplus, basi.
Bwana Omeri, niruhusu nizungumze na huyo bwana hapa ambaye anawania urais Odimwengu. Wajua tunasema kwamba kama huna chawa na kuma hujikuni, nitajikuna kama nina chawa. Hivyo kumaanisha kwamba baadhi ya wanasiasa hawataki hii sheria. Kwa sababu gani? Hizi fedha wanazo za matumizi na wanataka kuzitumia kufanya kampeni, lakini pengine kwa sababu tuseme kwa mfano kama ulivyotaja kwamba hamna hizo pesa ambazo zinatajwa mabilioni ya pesa kutumika kwenye kampeni, ndio sababu nanyi nawawasha. Ni kweli kwamba kama ungekuwa nazo basi haungekuwa pengine ukizungumzia swala hili.
Labda venye unasema, lakini ni ukweli pia ni kwamba tukisema hivyo ni kwamba tunaamini kwamba hatuwezi chaguliwa bila fedha.
Naam.
Naye pia inaweza kuwa labda ni ukweli basi. So ni ukweli kwamba hawa viongozi ambao wanawania wamejua kwamba hawana rekodi ambayo inaweza fanya wao wachaguliwe bila pesa zao.
Naam.
So wakisisitiza kwamba lazima kuwe na pesa, wanaamini kwamba kwa kweli hawajafanya kazi yoyote kwa wananchi. Lakini watafanya ni kwamba wataenda kwa wale wananchi ambao ni maskini na wamewafanya maskini baada ya kupewa mamlaka ya kubadilisha maisha na wakakosa, na wakachukua pesa zao wakaziweka, watarudi kule nyumbani wawape fedha 50, 100 ili waweze kuwapigia kura.
Naam. Aha. Naam. Naam.
So kwa hivyo wanaamini pia wao viongozi Kwamba kwa kweli hawana chochote wamefanyia wananchi, na kwa hivyo fedha ambazo wako nazo ndio zitawafanya wawe viongozi. Lakini mimi naamini kwamba wakati ukifika wa mapinduzi, tunasema mental revolution ikifika, unaona nchi nyingi zinaenda kama ni revolution ya kubadilisha nchi pasipo hata kuwa na wanasiasa. Wananchi wanaamua kweli tumechoka. Na wakati ukifika kwamba wananchi wamechoka, hawataangalia ni fedha zipi ama kiwango kipi cha pesa uko nazo ambazo itakufanya wao wakuchague. Wataangalia kwa kweli unasimamia nini, kwa kwamba hawa wamewafanya wakuwe maskini miaka nenda miaka rudi, na wakitumia hizo fedha zao, mimi naomba wananchi wakitumia hizo fedha zao zisiwafanye mfikirie kwamba wao ni wenye wachapakazi, kwa kwamba wataenda kule na watachukua zile pesa ambao waliwapa, watayachukua tena kukisanya polepole, ili mwaka ujao tena watakuja kuwapa na warudi.
Odimwengu, shikilia tu hapo mtazamaji. Basi kufikia hapo nitakuwa napata mapumziko mafupi, lakini muda si mrefu basi nitakuwa narudi na vile vile tuzungumzie nafasi ya mpiga kura katika hili. Je, manake hizi pesa wakati ambapo tunazizungumzia ni kwamba mwanasiasa akiwa nazo si tu kwamba anaziweka nyumbani, anazitoa kwa mwananchi. Je, mwananchi anafaa kuraiwa, anafaa kushawishiwa na hizi pesa kufanya maamuzi ambayo hayafai katika uchaguzi mkuu? Bila shaka mtazamaji, hilo ni swala ambalo tulikuwa tunalizamia muda si mrefu, na kisha tuingie tuangazie swala la usajili wa kura imekuwa namna gani. Wewe ni kijana una miaka 18 na hujapata kura. Je, unasubiri nini tukitarajia uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 na vile vile uamuzi wa mahakama? Usiondoke na usiende mbali.